Naam, tupo katika barabara ya Moi Avenue. Hapa ni katika Kenya National Archives na tumekuwa tukishuhudia vuta nkuvute, mbio za juu na chini hapa katika barabara hii na pia katika barabara ya Tom Mboya baina ya waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza na maafisa wa polisi. Lakini picha ambazo wanakuonyesha Dickson kwa sasa ni picha za maafisa wa kijeshi Kenya Army ambao wamekuwa pia wakizunguka zunguka tu katikati mwa jiji la Nairobi, lakini siwezi kusema kwamba tumewaona popote wakikabiliana na waandamanaji. Kitu ambacho tumeshuhudia wakifanya ni wamekuwa wakipita mitaa yote wakiwa na magari hayo yao na kuzunguka tu kushika doria, pengine kuashiria kwamba hali ilivyo kwa sasa ni hali ambayo inaweza kushughulikiwa na maafisa wa polisi. Maanake jambo ambalo tumeshuhudia ni maafisa wa polisi wakipambana na waandamanaji, vitoza machozi zimerushwa sana, na naomba uniruhusu nitembee ili nikuelekeze kutoka hapa Archives tukielekea katika barabara ya Accra upande ule wa pili. Naona maafisa zaidi ambao wanawasukuma watu upande wa chini, upande wa stendi ya magari, magari ya kwenda Nyeri, Meru, maeneo kama hayo, barabara ya Accra. Ndipo naona watu sasa wakipelekwa, vitoza machozi hizo zinarushwa na maafisa wa polisi ili kuwatawanya watu ambao wameandamana ama watu ambao wako mitaani. Wengine wanaendelea kukamatwa na kupelekwa kwa magari ya polisi, wengine wakiachiliwa baada ya muda, wengine wakikamatwa. Na jambo ambalo tumeshuhudia leo hii mtazamaji, ni maafisa wa polisi ambao wamekuja kwa kila njia. Maafisa wa polisi wengine ambao wamevaa hawajavaa sare rasmi. Ile pale Dickson, picha ya jamaa moja akikamatwa pale. Sijui tusikize tu, tukaribie tusikize anachoambiwa na kinachoendelea. Anapelekwa ni mmojawapo tu wa watu ambao wamekamatwa katika maandamano haya ya leo, akipelekwa na maafisa wa polisi. Kwa sasa tupo katika barabara ya Tom Mboya, bado katika eneo la Archives. Hapa ni katika mapatano ya barabara ya Tom Mboya na barabara ya Accra, na maafisa wa polisi kama nilivyosema wanaendelea kuwaregesha waandamanaji upande wa pili. Iwapo tutavuka tu barabara tuangalie upande wa Accra ipo vipi, na pia pande zote za barabara ya Tom Mboya. Kwa kawaida barabara ambayo huwa na shughuli chungu nzima, watu wamepunguka. Walio hapa ni watu ambao wanaandamana pamoja na maafisa wa polisi, japo pia tunaona wale ambao kwa kawaida wanafanya shughuli ya kuabiri watu katika magari, makanga wanaoita watu wa mtaani, pia wapo katika eneo hili. Wenyewe hawahusiki kwa maandamano, lakini kwa sasa picha ndivyo hivi. Watu muda mfupi watu wanajaa barabarani, kisha baadaye watu wanaondoka, wanakuwa wakitawanyishwa zaidi. Awali tulikuwa tumeelekea katika barabara ya Luthuli, ambapo picha ambazo tulikuwa tukiona pale na taswira ya pale ilikuwa kwamba watu ambao tuliamini kuwa ni wafanyabiashara, ila hatuna uhakika kwamba ni wafanyabiashara wa barabara hiyo, walikuwa wamesimama kando ya mabiashara zao na bakora, wakisema kwamba wanalinda biashara zao, lakini ila sisi hatuna uhakiki kwamba ndio wenye zile biashara, manake biashara zenyewe zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo ndio jambo ambalo lilikuwa likiendelea katika barabara ya Luthuli. Kwa hiyo mtazamaji, naomba tu ukisalia papo hapo nikurejeshe upande wa pili, manake inaonekana kwamba hapa maafisa wa polisi wamefanikiwa katika kupunguza rabsha ambayo ilikuwa ikishuhudiwa. Kama nilivyosema, nipo katika barabara ya Tom Mboya, lakini naomba nikuregeshe mahala ambapo kidogo awali palikuwa na kuvutana baina ya maafisa hawa na waandamanaji, na hapo ni katika barabara ya Moi Avenue. Dickson iwapo ataweza kutembea nami, picha ambazo utaona ni kwamba katikati mwa jiji kwa kawaida hapa kando ya eneo la Archives huwa kuna watu wengi kwa kawaida, haswa pale palipo sanamu ya Tom Mboya, watu huwa ni wengi zaidi, watu wakipiga gumzo na kuzungumza kuhusu hali ya taifa. Lakini kwa sasa ni kwamba watu leo hawajajitokeza wengi, na maafisa wa polisi ambao wapo wamefaulu katika kwa sasa kufikia sasa katika Kuwatuliza raia ambao walikuwa wakijitokeza. Ni mamia na mamia ya maafisa wa polisi, wengine wakiwa na sare zao rasmi za shughuli kama hii, na pia wengine wakiwa wamevalia nguo za kawaida, wanasema civilian, nguo za raia. Kwa hiyo watu wanapokamatwa ni ngumu pia. Watu wanakamatwa na maafisa wa aina mbalimbali na vitengo mbalimbali ambao wapo katika eneo hili. Kwa sasa ni barabara hii ya Moi Avenue, na upande wangu wa kushoto ni barabara ya Mama Ngina, barabara pia ambayo ipo safi, watu si wengi ambao wapo katika barabara hiyo. Na hapa katika barabara ya Moi Avenue vile vile, kando na wanahabari, watu wachache na maafisa wa polisi ambao wapo kwa wingi. Waandamanaji kwa sasa wamepungua, ila awali pia walikuwa wakijaribu kufunga barabara hii, wengine wakipanga mawe kwenye barabara, wengine wakiwasha teketeza moto katika barabara, lakini kwa sasa ni kwamba hali imetulia. Tunaendelea tu kupita katikati ya wanahabari, vile vile tunaendelea kupita katikati ya maafisa wa polisi ambao ni wengi sana, ni wengi sana ambao wapo katika barabara hii. Na naweza nikasema nafikiria eneo hili ndilo eneo ambalo leo limeshuhudia rabsha zaidi kushinda eneo lingine lolote katika jiji la Nairobi. Manake hapo wamekuwa wakifukuzana tu kutoka ila hawajafanikiwa kupita barabara hii ya Moi Avenue kuelekea upande wa juu wa mji, wale ambao wanaita Upper CBD, zaidi ya kuelekea zaidi ya Moi Avenue. Maafisa wamesimama katika kila mapatano ya barabara kuhakikisha kwamba hawa waandamanaji hawapiti. Naam, ndizo picha hizi za moja kwa moja kutoka barabara ya Tom Mboya. Maafisa kutoka vitengo mbalimbali wa polisi wapo katika barabara hii kutuliza tu waandamanaji. Pia kwa muda tulishuhudia vitoza machozi kama tulivyokuarifu mtazamaji, lakini unaona ni makumi na makumi, ama niseme ni mamia ya maafisa wa polisi. Kwa mbali pia naona jamaa mwingine ambaye nafikiria amekamatwa, manake yupo mikononi mwa maafisa wa polisi na analetwa huku kulipo gari. Wacha tusubiri tu tuone itakuwa vipi, bali ni jamaa ambaye yupo anaonekana kana kwamba amekamatwa na maafisa wa polisi ambaye wanamleta upande huu, nafikiria kumpeleka kwa gari, hatujui, pengine watakuwa baada ya hapa, pengine wakifunguliwa mashtaka, mashtaka yenyewe
No, I'm a journalist student trying to I'm being arrested.
yatakuwa ni kuhusu nini.
What have I done?
Anasema kwamba yeye ni mwanafunzi wa wanahabari ambaye anajaribu kufuatilia habari hizi na amekamatwa, hajui ni kwa nini amekamatwa, ndivyo alivyosema. Ila maafisa wa polisi wapo naye bado na kumpeleka nafikiria kwa gari, tushuhudie tu itakuwa inakuwa vipi. Na ndivyo hali imekuwa hapa jijini. Kila baada ya muda usiokuwa mrefu unaona mtu mmoja, watu wawili ambao wanakuwa wakikamatwa na kuwekwa kwenye magari ya maafisa wa polisi. Huyu hapa, jambo ambalo tumesikia akisema ni kwamba yeye ni mwanafunzi wa wanahabari na hajui ni kwa nini amekamatwa. Upande wa pili pia nasikia milipuko, nafikiria ni ya milipuko ya vitoza machozi. Kuna watu pia ambao wapo juu ya
Call my director.
gari hilo.
Si unisaidie kadi yangu nipigie director.
Usikie tu, sikiza iwapo.
Call my director. Whatever you are being told to do. But you are taking my card. How am I going to call my director? I'm a journalist accredited by Media Council of Kenya. They have my details. They have my details. I'm a journalist. They have taken my card of media. What do they expect? Who said that journalism students, as long as you have a press card, you are allowed to go to the streets and do whatever you want? You are claiming.
What's your name, brother?
Let me come and address the media well. I cannot sit inside here. Hello, I'm Lawrence Nyando. I'm accredited by Media Council of Kenya to cover the news whatever I want. But this is stupidity. They have taken my press card. Now they are saying they'll use it to conduct me. Who operates like that? And this is, I'm talking. Let me be seen. Let me be seen. This
You are a journalist, wewe ni mwanafunzi wa wanahabari where?
Chuo cha Tangaza.
Tangaza.
Yes.
Imekuwa vipi hadi ukakamatwa?
Mimi nimekuwa pale na wenzangu wa KBC nikiwa nashughulika. Mwenzangu amekuwa ananipigia simu, anakuja tuungane tuendelee kufanya kazi. Wanakuja wananitoa pale, wanasema kwamba mimi sifai kuwa pale, sifai kuwa pale. Kwa hivyo juzi wakati ule tulikuwa pale, tulikuwa naye mwanahabari mwenzangu wa NTV. Tulikuwa pale tukisaidia wenzangu, tulikuwa naye. Mbona sikushikwa ndani ya pale, nikuja nishikiwe hapa kwamba mimi ni mkora? Who said that? Who said that? This is not the Kenya you want. And I'm speaking it politely.
Politely. If they want to intimidate everybody, let them do it. But me, I'll not fall into intimidation. I want my press card released, or else I'm going to walk to Media Council of Kenya and report it, because that's not how we are going to operate as a country. We are not going to operate like that. It's so painful. We are here to fight for the rights of Kenyans, and we are here and not so that we intimidate the government. We are here to show the world what is happening. So if journalists, their press cards are being withheld, who is going to report to the world what is happening? Yeah.
Thank you. Thank you. Thank you. Umesema Lawrence, sio?
Yeah, I'm Lawrence.
Asante sana Lawrence. Naam, ni Lawrence huyu ambaye alikuwa amekamatwa.
I'm going to want my press card.
Umemsikia mtazamaji akisema kwamba yeye ni mwanahabari, ameondoka tayari kutoka kwa lori hiyo.
Get my press card.
Endelea tu pia ili tuendelee kuonesha watu shughuli ambayo inaendelea hapa katika barabara ya Moi Avenue. Wanahabari zaidi wapo upande wa pili, na ni kwamba hali kwa sasa imetulia, japo kuna sauti ya ama milipuko kidogo upande wa pili. Nafikiria ni vitoza machozi ambazo zinakuwa zikirushiwa wale ambao wanaendelea na maandamano. Ila mtazamaji, jiji la Nairobi leo hii halipo kama lilivyokuwa siku ya Jumanne. Manake Jumanne ilikuwa ni halaiki ya watu. Leo hii watu ambao wapo mitaani wamepungua sana, si kama idadi ambayo ilikuwa imeshuhudiwa awali. Na hii tunafikiria kwamba ni kutokana na ile kauli ya Rais William Ruto jana kuamua kwamba hatakuwa akitia sahihi mswada huo wa kifedha mwaka 2024, hatua ambayo pia mtazamaji ili fanya hawa waandamanaji wenyewe kuanza kusema si bora kujitokeza leo, si bora kuelekea Ikulu, haitakuwa ni jambo la busara kuelekea Ikulu leo hii. Wapo watu wengine ambao pia naona wapo mikononi mwa maafisa wa polisi, nafikiria pia wamekamatwa wakipelekwa kwa gari. Kwa hiyo taswira imekuwa hivi siku nzima hapa katika barabara ya Moi Avenue, pia katika barabara ya Tom Mboya hapa jijini. Milipuko zaidi na magari ya ambulensi pia yanazidi kupita katika hapa. Huyu jamaa amekamatwa na anapiga picha, sijui ni kwa nini, ila amekamatwa tunavyoona. Naam, ndio jambo ambalo linaendelea. Amepokonywa kamera ambayo alikuwa nayo na hao maafisa na anaelekezwa katika gari ambalo tulishuhudia. Kwa wa pili huyu hapo pia anapelekwa, watatu huyu hapa. Kwa hiyo ndivyo imekuwa hapa. Tukisonga na mbele pia wanne upande ule mwingine, watu wanakamatwa tu wakipelekwa kwa magari ya polisi, wanajitambulisha naona wengine, ila ndio picha. Ni mlipuko ambayo tume upande wa pili Dickson, kuna vitoza machozi ambazo zinarushwa hapa, iwapo tutaweza kukaribia tu. Nafikiria kila naam. Pia mtazamaji, ni bora tusikaribie sana ile kwa usalama wetu wenyewe, ila kila watu wanapokusanyika ndio shughuli ambayo tunashuhudia vitoza machozi kurushwa katika barabara hii ili tu kutawanyisha zaidi. Wanahabari naona hapa pia wanajipata kati kati. Kuna mtu ambaye amebebwa juu juu, amebebwa kabisa, maafisa wa polisi. Hapa ni katika barabara ya Moi Avenue mtazamaji. Tazama picha hii ambayo ndio hali ilivyo, analia. Ndugu tafadhali.
Sorry, sorry, sorry.
Naam. Naam. Anajitahidi pia asikamatwe huyu bwana, lakini
Utaenda. Hata utoe nguo nani? Utaenda.
naam, mtazamaji, ndio Shughuli hapa ilivyo katika barabara ya Moi Avenue. Huyu bwana anakamatwa na makumi ya maafisa wa polisi. Naam, ni picha na mambo yalivyo moja kwa moja katika barabara ya Moi Avenue hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Amewapa kazi sana maafisa wa polisi huyu bwana wanapokuwa akikamatwa, anaendelea tu kuelekezwa upande wa juu wa lori la maafisa wa polisi.
You not kill Kenya. You not kill me. The revolution has started. Why are you harassing me? What have I done? Who have I insulted? Who have I insulted? What have I done? Did you capture me doing anything?
Naam, mtazamaji, umepata kuona picha hiyo moja kwa moja ya huyo bwana akikamatwa. Kila mmoja ambaye anakamatwa na kupelekwa kwenye gari hili la polisi, lori hii ya polisi, anaelezwa kwamba anajitetea kwamba hajafanya chochote. Kwa hiyo wanapokamatwa wanasema sisi hatujafanya chochote, hatujui kwa nini tunakamatwa. Ndio kauli ambayo tunasikia kwa kila mmoja ambaye tunawaona wakikamatwa katika eneo hili. Na tukiwa tu hivi moja kwa moja, umeshuhudia watu ambao wamekamatwa ni wengi. Kila baada ya dakika chache unamuona mtu mmoja mikononi mwa polisi akiletwa hapa, na sisi tunaendelea tu kufuatilia. Nafikiria kwa sasa kumetulia, tutakuwa tukiangalia upande wa pili iwapo utaturuhusu kidogo, japo kuna tembe tembe ya vitoza machozi angani. Kwa hiyo baada ya muda kidogo tunakuwa tukipatana na vitoza machozi kwenye macho, na pia tunapumua vitoza machozi na ni kutokana ambayo nafikiri kuna kitu inafanyika pale, nafikiria wanahamishwa kutoka gari moja kupelekwa kwenye gari lingine. Kwa hiyo na upande wa pili, iwapo Dickson atapata ile picha ya mbali, ni ambulensi ambazo pia zinaendelea kuzunguka. Leo hii nimetazama na kushuhudia ambulensi kadhaa katika barabara hii ama katikati mwa jiji kutafuta waliojeruhiwa. Watu wanajeruhiwa kwa njia mbalimbali. Kuna wanaojeruhiwa kwa kugongwa, na pia kuna msako hapa wa begi ambao unaendelea, ama ni nafikiria maafisa wa polisi na kazi yao. Upande wa pili pia mbio bado tunazishuhudia. Sasa wacha tukaribia pale mtazamaji. Sijui wapo studio tunaweza kufika pale alafu mrejee kwetu, manake tunaona ni kama kuna shughuli ama kuna kuchacha pale. Ni katika nafikiria mapatano ya barabara ya River Road na Moi Avenue, na huko ndiko tunakuwa tukielekea. Kwa hiyo iwapo studio mnaweza kuturuhusu tufike pale ili turejee kwa watazamaji wetu moja kwa moja, tuarifu ni kitu gani ambacho kinaendelea pale.
Mtazamaji, huyo ni mwanahabari.